Tumeona aina ya shukru, shukru alqalbi wa shukru lisani wa shukru aljawarih. Ile shukrani ya aina ya tatu tulisema ni shukrani ya viungo na viwiliwili vya binadamu, avitumie katika yanayomridhisha Mwenyezi Mungu, huwa ni alama ya shukrani yake. Kwa hivyo an a'mala salihan, na kwamba niwe ni mwenye kufanya amali njema, kwa maana ya kwamba shukrani yangu isiwe katika moyo na katika kinywa tu, bali iwe katika vitendo vile vile. Kwa hivyo hakuna kiungo cha binadamu ambacho hakiwezi kushiriki katika shukrani. Ndio tukasema miguu yako unapoitumia katika kheri ni shukrani kwa Mungu, macho yako unapoyatumia katika kheri ni katika shukrani kwa Mwenyezi Mungu, masikio yako na viungo vyako vyote vyote. Kwa hivyo anayekwenda kuzini hakutumia kiungo chake katika kumshukuru Mungu. Na kama kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuna hatari ya kupokonywa neema uliokuwa nayo, na hivi ndivyo tulivyoeleza kwa kirefu jana, na tukaona kwa mujibu wa aya nyingi kwamba Mwenyezi Mungu ni shakurun, ni mwingi wa kushukuru. Tukasema kuna sifatul kamali na kuna sifatul jalali wal azama. Hizi sifatul jalali wal azama si za kumwiga Mungu, lakini sifatul kamali ni za kumwiga Mungu. Moja katika sifa yake ni ashakuru, ni mwingi wa kushukuru. Na anashukuru vipi? Unapofanya amali ya kheri anakulipa zaidi, anaitambua na kuithamini. Ndio tukasoma la in shakartum la azidannakum. Kwa hivyo utazidishiwa katika afya yako madhali umeshukuru katika afya uliokuwa nayo. Utazidishiwa katika ilmu yako madhali umeshukuru katika ilmu aliyokupa Mungu. Hivyo hivyo katika kila kitu. Na tukasema shukurani ya mali na utajiri ni kuitoa. Shukurani ya cheo ni kusaidia wanyonge, na hivyo na hivyo na hivyo. Sasa kaomba pia afanye amali njema, na hili linatufunza kwamba haitoshi tu wewe kuamini kwamba jitihada zako peke yako ndizo zinazokusaidia kufanya amali njema. Tuna haja ya kuomba msaada wa Mungu katika kufanya amali njema. Mimi nataka qiyamul layl, nisimame usiku niswali, Mwenyezi Mungu nisaidie katika hilo. Na ndio maana tukaona kuwa Mungu anatufunza katika Qur'an hata namna ya kumwepuka sheitani. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas min aljinnati. Anatufunza tuseme hivyo kwa maana tutumie mbinu zake ili tumshinde shetani. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq. Kwa hivyo alivyoviumba vyenye shari anatufunza namna gani tu ombe ulinzi wake na msaada wake ili tuweze kushinda. Kwa hivyo binadamu kweli kapewa uwezo wa kufanya mema, lakini na aombe msaada wa Mungu amsindikize katika hilo. Kwa hiyo Qur'ani inatutaka tuepukane na maovu, na unaepuka maovu, lakini omba msaada wa Mungu katika hilo. Kweli tumetakiwa tulee watoto wetu vizuri, tuwalinde, lakini muombe Mungu msaada katika malezi. Unaweza ukafanya yote yanayotakiwa katika malezi na watoto wakaharibika. Kwa hiyo tuna haja vile vile ya msaada wa Mungu katika hilo. Kwa hivyo Nabii Suleiman alayhi salam alikuwa akiomba msaada wa Mungu ili aendelee kuwa ni mwenye kushukuru, lakini vile vile aendelee kuwa ni mwenye kufanya amali njema. Wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Maombi ya tatu ya Nabii Suleiman, anamuomba Mwenyezi Mungu kwamba amuingize kwa rehema zake, kwa rehema zake katika waja wake wema. Na hapa ndipo tulipogusia siku moja kwamba haitoshi binadamu kudhani kwamba kwa kuwa ni mwema, wema wake tu unatosha kuingia peponi. Kuna hitajia wema na pia rahma ya Mungu. Kwa hivyo fanya utakapofanya, Lakini katika amali zako Mungu atakuongezea rehema zake kwa sababu ya jitihada zako ili uweze kuingia peponi.